Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema maafisa habari serikalini ongezeni ubunifu. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka maafisa habari, mawasiliano, uhusiano serikalini waongeze ubunifu wa kusukuma ajenda za serikali kwa umma na si kusubiri kazi zifanywe na waandishi wa habari wengine. Kassim Majaliwa ametoa wito huo wakati akifungua kikao kazi cha 18 cha afisa habari, mawasiliano, uhusiano serikalini kilichoanza katika kituo cha kimataifa cha mkutano cha Julius Kambarage Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Akifungua kikao hicho kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu amesema maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini mnao wajibu wa kuhakikisha kuwa yale yote yanayopangwa na kutekelezwa na serikali yanafahamika kwa umma na Watanzania kwa usahihi kwa wakati wa tija. Pia amewataka viongozi wa wizara wakuu taasisi waweke kipaumbele cha kuwashirikisha maafisa habari kwenye vikao mbalimbali ikiwemo vikao vya management ili waweze kwenda na wakati na kupata ufahamu kutosha na taasisi za mipango ya serikali. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema wizara hiyo ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha utayarishaji wa mkakati wa taifa wa mawasiliano kwa umma, The National Communication Strategy, ambao utakamilika utaainisha na kufanua utaratibu wa upatikanaji na usambazaji wa taarifa za serikali kwa umma. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini waongeze ubunifu wa kusukuma ajenda za serikali kwa umma na si kusubiri kazi zifanywe na waandishi wa habari wengine. Na taarifa kutoka huko DRC Congo, watu 17 wauawa na wanamgambo huko Congo. Kundi la wanamgambo wa Codeco siku ya Jumapili liliwaua watu 17 ambao lilikuwa limewakamata katika eneo la Djugu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waathiriwa walikuwa abiria waliokuwa kwenye magari manne yaliyokuwa yakielekea Mongbwalu katika jimbo la Ituri. Radio Okapi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa iliripoti habari hiyo. Walichukuliwa mateka baada ya wanachama watatu wa Codeco kuwaua katika mapigano ya wanamgambo wa upinzani. Radio hiyo iliendelea kuripoti. Miongoni mwa waliochukuliwa mateka ni mwanamke mjamzito. Shirika la habari la AFP nalo liliripoti habari hiyo. Mamlaka za mitaa bado hazijatoa maoni juu ya shambulio hilo. Codeco wanamgambo ambao wanadai kulinda jamii na wakulima Walendu huko Ituri ni mojawapo ya makundi yenye silaha kali yanayofanya kazi katika eneo hilo lenye utulivu, lenye utajiri mkubwa wa madini. Ni taarifa kutoka huko DR Congo. Kundi la wanamgambo wa Codeco siku ya Jumapili liliwaua watu 17 ambalo lilikuwa linawakamata katika eneo la Djugu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo na burudani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kupigwa goli 1-0 na timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Mpira ulichezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Taifa Stars waliweza kufungwa goli katika dakika za mwisho za mchezo huo. Taifa Stars inashika nafasi ya pili katika kundi lao ikiongozwa na Algeria. Taifa Stars Tanzania ikiwa nafasi ya pili, ya tatu ni Uganda The Cranes, na wa mwisho anayeshika mkia katika kundi hilo ni Niger. Taifa Stars inasubiri mchezo wake wa tatu utakaoenda kuchezwa hapo hapo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Niger, ambao utakuwa wa kufa na kupona, kuonyesha Stars kama ataweza kupita kwenda katika kombe la mataifa ya Afrika au atabaki. Uganda wenyewe wanakwenda kucheza mechi yao na Algeria katika uwanja huko Misri, ambao Uganda wamefungiwa viwanja vyao vya ndani huku wakiwa wanatumia viwanja vya nje kama vyao vya nyumbani.